Hiyo masaa ingine ati, oh, shosho yangu alikuwa mrembo kukushinda, sijui nini nini. Ilikuwanga siku za shosho yako. It's my time to
Hello YouTube, back at it again with another video. Hope mta enjoy.
Habari zenyu. So this is to all the men out there. Nimeona tu, I feel like we should have a discussion ama, tuelewane shida iko wapi. 'Cause I feel at some point tuna losing ile sense sisi wote ni binadamu na kuna vitu zenye naweza kuwa nazo zenye wewe huna. For example, natembea tu hivi kwa street, napiga niko tu malab zangu nini nini.
Ngoja ngoja kabla tuendelee na video. I'm looking at her eyes, niko like they are super light than normal. They look like cut, zinaitangwa aje, the pupils yani. And then ndo nimerealize like dem anaweza vaa contact lens. Hii hizi possibly ni contact lens, hii si natural eyes yake. And niko like bro, watu wanavaanga contact lens. Y'all are some ndaitaje masochist, cause how do you place something like damn?
And then uanze kuniita, nikose kuitika, uanze kunitusi. Wewe umejiuliza mbona sijaangalia nyuma? Naweza kwa mimi ni kiziwi, mimi ni kiziwi, sisikii, sisikii. Ndio maana sijaangalia nyuma. Hiyo masaa ingine ati, oh, shosho yangu alikuwa mrembo kukushinda, sijui nini nini. Ilikuwanga siku za shosho yako. It's my time to shine. Time to shine. So nataka tu mconsider kuna watu wanaweza kuwa ni viziwi kwa hizi streets. Si kila mtu tunasikianga. Okay, mimi nitakulapa lakini kuna watu ni viziwi. Nayo tuko sasa.
That is a lame talking point, but she makes a point though. Wana ukawe ni mwanaume unakuwa rejected na manzi unaanza kumtusi, you are a pathetic man. You are a pathetic man. Wewe unafaa kujiuliza mambo, mbona utusi manzi? Rejection lazima ikue bro. Hata mi a dude mwenye nimeiva and I'm feeling myself, I get rejected, naambiwangwa no, I'm like cool, have your day, I bless you. Because sometimes hadi mi kuna mademu wameni reject in the moment, tukapatana 6 months later tukakulana. Sometimes umepatana na manzi in the moment amekukataa, maybe she was going through something, baadaye atakupatia mind aseme like, oh, do you know that that dude alikuwa ameiva, ama alikuwa interesting, ama anakaa interesting. Next time nikipatana na yeye maybe we can do something. And that's how it is. But rejection ni ngumu, and a lot of dudes out here wako emotional, they don't know, hawajuangi kuhandle rejection. And madem ni worse, madem hawajuangi kuhandle rejection at all. But weka wewe ni mwanaume uko nje, learn to handle rejection, because ukitoka in the business world, most if you are a young person mwenye bado hujapata job, ukitoka out in the business world, it's cutthroat, utakuwa rejected mbaya sana to the point uta feel like, am I cursed? Am I doing something wrong? Kwani kunaendaje?